Na hii situation ambayo imetokea ya Lionel Messi kuondoka katika klabu ya Barcelona.
Ya bonda ambayo tunaijua kwamba iko kati ya Barcelona pamoja na Lionel Messi. Lakini binafsi kama shabiki wa Madrid naweza nikasema kwamba hii ni pigo kubwa kwa La Liga kwa sababu uwepo wa Messi peke yake inawaongeza hamasa ya mechi ambazo zinaendelea kwenye La Liga. Lakini kwa siku za hivi karibuni tumeona kwamba kumekuwepo na wimbi kubwa sana la wachezaji wengi ambao wengi hawakutegemea kama wanaweza kuondoka kwenye klabu zao wakitaka kwenda kupata changamoto nyingine mpya. Na hii inazungumzia kwa mfano hata sisi kama Madrid tumekumbana nayo kupitia kwa Sergio Ramos ambaye amehamia kwenye ligi nyingine ya Ufaransa, lakini pia Varane ambaye juzi kati amehamia Manchester United akienda EPL. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba hata Lionel Messi mwenyewe sasa hivi inawezekana maamuzi haya kwa kiasi kubwa yamechangiwa sana na influence ya kuona kwamba La Liga inabaki lakini haina wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao labda wanaweza katoa ni world class players, ile competition inaweza ikawa imepoa kidogo. Na ndio maana unaona kwamba yawezekana amechukua muda mrefu sana kufanya maamuzi ya kuondoka au kubaki. Lakini kwa namna nyingine pia naweza nikazungumza kwamba wachezaji wengi sana ambao sio raia wa Hispania, wengine wanakimbia vile vile swala la kodi, wamekuwa kisakamwa. Tumeona muda mrefu Messi alikuwa kisakamwa kwenye klabu nchini Hispania, wanamwambia kuna ukwepaji wa kodi, ukija huku unakuta kwamba wanakatwa kodi nyingi sana. Lakini pia kingine ambacho najaribu kukiona kwamba labda imemuinfluence zaidi Messi kuondoka, yawezekana kabisa kwamba Messi anataka kustaafu sasa hivi, anapokea mafao, ameshaona umri umeenda, lakini sasa anahitaji kwenda kuonyesha kwamba uwezo wake ni mkubwa na hakuwa mchezaji pekee wa La Liga kama ambavyo watu walikuwa wanamsemea kwamba ni mchezaji wa ligi moja. Kwa hiyo binafsi naona kabisa kwamba pamoja na kwamba Messi anaondoka kwenda kutafuta mafanikio maeneo mengine au kutafuta changamoto nyingine mpya, lakini kuondoka kwa wachezaji wengine kwenye ligi kuu ya Hispania imemuinfluence kiasi kubwa sana, kwa sababu anaona kabisa kwamba wachezaji sasa wanahama, ili wimbi la kuhamia kwenye EPL au kuhamia Italia imekuwa ni kama fashion, na tutegemee kabisa kwamba yawezekana Messi akahamia Manchester United au Man City. Japo Man City naogopa kidogo kusema kwa sababu wameshatumia pesa nyingi sana kwenye usajili wa hivi karibuni, jambo ambalo inaweza ikawapa ugumu kidogo. Kwa hiyo kama washabiki wa La Liga, hii ni pigo kubwa kwetu, na nafikiri kwamba yawezekana hata mwamko wa La Liga ukapungua kidogo.
Manchester City wanakaribia kumtangaza Jack Grealish kama nyota wao mpya. Swali ni nani kati ya waliopo City hivi sasa wanaweza kuathiriwa moja kwa moja na ujio wa Jack Grealish kwenye kikosi cha Pep Guardiola?
Yeah.
Bernardo Silva, Bernardo Silva moja kwa moja anaathirika na uwepo wa Jack Grealish, na bahati mbaya sana kwa Bernardo amekuwa akitumika, alikuwa amalizi dakika 90 kwenye mechi za mwisho za City chini ya Pep, na bahati mbaya zaidi kwake ni kwamba Jack anakuja ni mchezaji wa Kiingereza ambaye ana chemistry nzuri na Phil Foden, Raheem Sterling, na Jack anakuwa kama mtu wa tatu kwenye kutoka timu ya taifa ya Uingereza. Ni sehemu ambayo wanaelewana vizuri na wanaweza wakacheza na kuswitch kwa ubora mkubwa. Maana yake ni kwamba kwa nafasi ya Bernardo anapaswa yeye sasa kusubiri ikitokea sasa Kevin De Bruyne, mchezaji ambaye amekuwa hana consistency hiyo kwa maana ya kwamba majeraha ya kutomaliza msimu vizuri, amekuwa akiumia sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Bernardo labda anaweza ka switch kutumia hiyo nafasi, lakini so far mpaka hivi sasa ni Bernardo ambaye anaweza kaathirika moja kwa moja na uwepo wa Jack Grealish.
Lakini pia mimi najaribu kuangalia kwanza tayari ni rasmi Man City wameshamtambulisha rasmi Jack Grealish kama ni nyota wao mpya.
Mchezaji wao
Kwa hiyo baada ya zile danadana nyingi, lakini sasa ni rasmi sasa mchakato umekamilika.
atwa.
Sasa binafsi pia najaribu kuangalia nafasi ya Raheem Sterling kwenye kikosi cha Manchester City, kwa maana ya kwanza kumekuwa na danadana juu ya Raheem Sterling kupewa kandarasi mpya. Mkataba wake unaisha mwaka 2023. Awali ilisemekana kungeweza kufanyika mazungumzo ya mkataba mpya, lakini kumekuwa kuna kusitasita kidogo juu ya uwezekano wa hilo kufanyika. Lakini pili, najaribu kuangalia msimu uliopita ilifika wakati Raheem matumizi yake pia yalipungua.
Kwa hiyo maana yake Pep hamtazami tena Raheem kwa jicho kama lile ambalo alikuwa akimtazama wakati anafika, na namna ambavyo alionekana kumbadilisha kwa kiasi kikubwa, akaweza angalau kuongeza ubora wake katika finishing, eneo ambalo mara nyingi lilikuwa linaonekana kumsumbua. Kwa hiyo namuona na yeye pia anapaswa kuwa macho muda mwingi sana, vinginevyo anaweza kuathirika, kwa sababu Jack ana uwezo pia wa kucheza ile role ya kutokea pembeni, hasa akitokea ule upande wa kushoto. Kwa hiyo ni mtu mwingine ambaye naye namwangalia kwangu mimi kama ni miongoni mwa watu ambao wanaweza akatikiswa kidogo na ujio ama ingizo la Jack Grealish kwenye kikosi cha City.
Sema Pep anatishia naniliza watu juu.
Tishiani.
Usajili mzee wangu, unaona watu walioko kwenye kikosi cha kwanza na walioko sabu si balaa hiyo
Kwa City.
kwa City.
Sasa pia sinategemea na timu zingine. Au?
Yani Unjenge wewe unaonaje?
Unajua
Farhana hataki kukubali kama Pep anaweza nani?
Yani unajua kimsingi ukitazama usajili wa Pep, unajua ukipiga hesabu timu bingwa wa ligi alafu anafanya aina hii ya usajili ambao Pep Guardiola anaufanya, picha unaoipata ni kwamba Pep ana kiu kubwa sana ya Champions League.
Hivi City striker ni nani? Tumaini kabisa kwamba huyu anakupa bao 20, 30 au bao hata 20 kwa msimu.
Gabriel.
Ya nafikiri kwa sababu ameondoka Kun, alikuwa hamtumii sana, na pamoja na kutokuwa na huyo top striker ambaye unaweza ukasema atakupa 20 plus kwa msimu, lakini bado City ilikuwa inafanikiwa.
Ambaye hata alikuwa mtumii sana. Kwa anafanikiwa.
Ilikuwa inafanikiwa na ilikuwa inatengeneza idadi kubwa ya nafasi ambazo nadhani ndio maana unaiona maana ya Pep wakati mwingi kuzungumzwa wachezaji kama Harry Kane, manake anaiona timu yake kwamba inahitaji striker bora zaidi ya mtu kama Gabriel Jesus ambaye ni kipenzi cha Guardiola, lakini kuna wakati haonekani kumpa kile ambacho anakitarajia sana kutoka kwake. Kwa hiyo pamoja na hizi sajili zote, lakini bado striker nadhani ndio hapo unapoiona sasa uwezekano wa mtu kama Lionel Messi ama vinginevyo.
No, maana nikasema mimi binafsi nitatia neno baada ya kuona Pep amesajili striker.
Kwa sasa huwaogopi City.
Binafsi Pep akisajili striker, yani nikisikia siku Pep amemchukua Harry Kane ama amemchukua hata bwana mdogo mmoja Patrick Bamford kutokea Leeds, au nikisikia amempata Lionel Messi, hapo ningetia neno. Lakini kwa sasa siwezi kutia neno kwa sababu wakati mwingine ligi ni marathon.
Sasa hivi huwaogopi.
Yani ligi kuna wakati upate matokeo, kuna muda utapata matokeo. Lakini kwenye hii michuano mikubwa ambayo Priska ameizungumza, mfano Champions League, uliona dhidi ya Chelsea kilichomuumiza, eh? Unakumbuka?
Nakumbuka sahihi kabisa.
Yani City kuna wakati zile moment ambazo kuna mtu unamhitaji. Ni moment ambazo unahitaji mchezaji arise kwenye occasion. Unacheza vizuri lakini kuna mtu inabidi aje hapo. Harry tayari ameshamachua. Yani miaka 27, captain wa England, amefanya makubwa Spurs, ni mchezaji ambaye unamhitaji katika eneo la mwisho. Una Raheem, una Riyad, una Jack, lakini bado una finisher, clinical finisher, deadly ambaye anaweza ukampa nafasi tatu akaconvert mbili. Ni sehemu ambayo mimi naisubiri, afu nitatia.